Yes, it is what it is. Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Na leo bana tuko na Hamisi wa BSS, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya mziki na I hope umemfuatilia sana kwenye mashindano yale ya BSS. Leo ana jambo lake ambalo amekuja kuliongeza leo. Ashatoa ngoma kama tatu na hii hapa ya nne. Hamisi.
Inakuwaje bro?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi she?
Poa, Mungu ni mwema kabisa.
Mzima? Umependeza sana mzee.
Asante.
Kuna mtu anasimamia kwenye mchongo wa mavazi au mwenyewe tunajiongeza?
Ndugu zangu tupo tunasapotiana, bwana zangu Otieno, bwana Momba, bwana Golden, bwana Beka Mazame na watu wengine.
Bwana, tafuta kwanza muonekano kidogo tuende mjini.
Ni kweli, ni kweli.
Vipi lakini shwari?
Shwari, namshukuru Mwenyezi.
Hivi Hamisi mtu wa pwani ni anatokea wapi? Tanga, Zanzibar, Mombasa au wapi? Au Kilwa?
Mimi natokea Mtwara.
Mtwara.
Kabisa.
Kule kule.
Kule kule.
Asante. Niambie hii ngoma yako ya nne inahusiana na nini na idea ilikuwaje?
Cha kwanza nipende kuwashukuru EastAfricaTV, lakini pia nyimbo yangu ya Umesahau inaanza kuzungumzia kwamba ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na mtu ambaye alikuwa naye kabla kipindi hicho, tangu hana kitu, lakini mpaka ana kitu, na mahusiano yao mwenzake ameanza kuleta dharau, ndo ambapo anamwambia kwamba umesahau wapi umeanza kuleta dharau. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inamwambia mtu, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, kwamba umeanza dharau.
Wewe na mahusiano wapi na wapi? Ushai ku experience hili swala au?
Mimi nafikiri bado, lakini mziki ni idea, tunachokaa, unachokifikiria, unachokiona kwenye jamii ndio unakuwa unakiimba.
Support unayopata kutoka kwa wadau wa muziki, mashabiki na ulipotoka kutoka BSS ikoje?
Cha kwanza namshukuru Mungu, mashabiki wananipokea na watu tofauti tofauti wanaweza kunisaidia, ila kitu kikubwa kinakuwa upokeaji unakuwa ni mdogo kutokana watu wanaamini sisi ni wa mashindano tu na kwa hatuwezi kufanya vitu vyetu binafsi. Kwa hiyo wanaamini kwamba huyu ni wa mashindano tu, hawezi kufanya kitu chake. Kwa hiyo support ninayopata nawashukuru sana ndugu zangu au mashabiki zangu ambao wananisupport.
Na kuna ile wimbi ambayo inasemekana msanii akitoka BSS anakuwa wa moto kipindi yuko BSS. Ila kama akishatoka kuna kama ule moto unapungua kama kutoa kazi, yani watu wanavyotegemea ni tofauti akiingia kwenye industry. Ile changamoto ile umejipanga kukabiliana nayo vipi?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu maisha ya BSS mpaka sasa Mwenyezi Mungu bado anaendelea kunishika mkono, lakini nimejipanga vipi? Naweza nikasema kwamba support kubwa ambayo nitakayopata kutoka kwa watu ndio itakayonifanya nifike, kwa sababu mziki bila mashabiki, mziki bila support mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti kama ninyi media na watu wengine kadha wa kadha, binafsi huwezi kufika. Kwa hiyo ni hivyo.
Watu kama kina Master J na Madam Rita baada ya kutoka BSS mchango wao uko vipi kwako?
Mchango wao ni mkubwa sana sana, hata kabla ya BSS ama baada ya BSS, kwa sababu wao tunachokifanya sio mimi au washiriki wengine waliopita, tunachokifanya wao ndo wanatusupport, ama wao wamekuwa washauri wakubwa kwetu sisi kwamba baba fanya hivi, ukitaka kupita pitia huku, tokea huku. Kwa hiyo mchango wao ni mkubwa sana kwetu sisi, tunajivunia hivyo.
Nini kiliendelea baada ya kutoka BSS? Madam Rita alikuwa upande wako sana, ila Master J kama sijui tusemeje, lakini nini kiliendelea kati yako?
Mimi nafikiri maisha mashindano baada ya kuisha ndio inakuwa maisha yameisha. Unajua yale ni mashindano na mwisho wa siku kwamba lazima mashindano yaishe na sisi tuendelee na maisha mengine. Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya mashindano kuisha, basi sasa hivi tumebaki tu kuwa ni undugu na ujamaa, ambapo wao wananishauri kila wanachoweza kunisaidia wananisaidia, lakini mashindano yalishaisha.
Sawa. Ibra TZ anaonekana kama amekunyang'anya ugali wako kusaini labda Konde Gang, na moja kati ya swala ambayo inazungumziwa sana baada ya wewe kutoka BSS. Hili unalekaje sawa kwanza?
Cha kwanza watu wafahamu kwamba mimi na Ibra, Ibra TZ, Ibra Konde Gang, mimi naye ni ndugu. Yaani tukizungumzia usanii, kufanyaje kujuana, mimi naye ni ndugu. Kwa hiyo mashabiki wa Ibra wamsupport Ibra, mashabiki wangu mimi wanisupport mimi, lakini hata mashabiki wa Ibra wasisite pia kunisupport mimi, ama mashabiki zangu mimi wasisite pia kumsupport Ibra, kwa sababu wote ni vijana na lengo letu ni moja katika sanaa. Kwa hiyo mimi na Ibra ni ndugu. Chochote ambacho kitachotokea sisi ni kama ndugu, chochote kitachotokea sisi ni vijana, chochote kitachotokea sisi ni wasanii. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye hakuninyang'anya tonge langu ama riziki yangu, kwa sababu naamini wakati wa Mungu ukifika basi kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna juhudi zote ambazo ulizozifanya baada ya Harmonize kusema na kuchukua na wewe ukajiongeza kwa moja nyingine?
Mimi nafikiri ni vitu ambavyo siwezi kuvizungumzia kutokana wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika basi na mimi naweza nikawa pale ama nikawa zaidi ya pale. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kumwomba Mwenyezi Mungu, na wakati tutapofika basi kila kitu kitakuwa sawa.
Hiyo wakati wa Mungu na juhudi zako pia lazima ujisogeze. So Mungu tu umelala akupe, lazima na uchangamke utoke. Kuna juhudi zote ambazo ulizozifanya labda.
Ni kweli juhudi nimezifanya tofauti tofauti na kujaribu kuwafikia, lakini kitu kikubwa ni kwamba hatuwezi kuzungumzia kila kitu hapa na hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho kipo nyuma yetu ama kipo ambacho kipo labda kama siku moja na mimi nitakuja kuwa pale, siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi. Lakini kitu kikubwa ni kwamba kila mtu anatamani kuwa sehemu pazuri na kila mtu anatamani kuwa sehemu fulani. Kwa hiyo niseme sio pale ama sehemu nyingine, popote inaweza kuwepo wakati wa Mungu utakapofika.
Lakini you wish kuwa pale.
Na wish siku moja kuwa pale, na wish siku moja kufanya kazi na yeye, kwa sababu mimi ni mtu pia ambaye namsikiliza, najifunza kutoka kwake ama kutoka kwao.
Sawa, mipango yako ikoje kwa Hamisi BSS mwaka wa 2020, kwa miaka ijayo, plani zake kimuziki, insha pia kimuziki?
Nafikiri plani ni nyingi na mambo ni mengi ya kufanya, lakini hatuwezi kuyazungumzia yote kwa sababu Mwenyezi Mungu anapanga na sisi binadamu pia tunapanga. Kwa hiyo tumtangulize Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa siku moja nafikiri.
Ushakuja sasa kwenye mziki, matarajio yako ni nini sasa? Watu wamekupokea, ushakuja kama hivi, matarajio yako ni nini?
Matarajio yangu ni upendo mkubwa ambao watu watakaonionyesha kutoka katika mziki wangu mimi, ama matarajio yangu makubwa pia watu wanipokee vile ninavyofanya, lakini pale nitakapokuwa nakosea basi watu hao ambao wamenipokea wasisite kunirekebisha, kwa sababu bado mimi ni kijana na bado mimi ni mdogo katika sanaa. Kwa hiyo wanirekebishe ninapokosea. Matarajio yangu kwamba ni upendo kutoka kwao.
Sawa mwanangu, kama una cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako?
Cha mwisho kwamba nawapenda sana. Wasisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Hamisi BSS, nyimbo yangu mpya inaitwa Umesahau. Wasisahau kunifollow Instagram kama Hamisi_official01. Nawapenda sana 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 sana.
Big time.
Asante.